Safi mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kuna kipande hiki cha video ambacho kinazidi kugonga vichwa vya habari kutokana na mabilioni ya pesa kupatikana yakiwa yakibebwa na Mchina, jambo ambalo maswali mengi yanazidi kuulizwa na Watanzania wengi. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usikose kulike na kushare video hii.
Naona kama nyanya hivi.
Okay, open the sandarusi. Open the sandarusi.
No, no, no.
Open and this is sandarusi. Hizi dola.
Eh?
Hizi ni dola, si mnaona? Dola. Unaona?
Hebu toa dola moja shilingi. Kibuyu kimoja kina dola ngapi?
Hebu sogea. Okay. Sikiliza. Listen. Pick one part out.
Ah, kimoja kina dola ngapi? 100,000.
200,000. Okay.
Afanya foreign exchange ya.
Tisa milioni. Dola milioni 1? Ni bilioni 1, sio?
Eh.
Ndio.
Aya, stand aside. I want you to arrange them like this.
Dola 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 ngapi?
Arrange like this. Like this.
One.
This way, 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 this way,
Nimevaa gloves.
Dola laki ngapi?
this way.
Dola 700,000.
Eh.
Dola 700,000 ni shilingi ngapi? Pasta.
Dola 700,000. Aichiko.
CPA natuangusha CPA.
Yeah.
Sema tuangushe mara nyingi.
Chiko yupo hapo.
Dola 700,000 ni bilioni 1 na laki tatu.
You see? Go there. Arrange like this.
Ah.
Okay?
Uchunguzi wote gharama imewalipa.
Eh.
Yaani gharama yote ya uchunguzi imerudisha.
100,000.
Eh. Mimi nimesema 100,000.
100,000 imezidi.
Kwamba hii dola laki
Dola 700,000 ni bilioni 2. Si ndio zile za Shenzhen?
moja.
Arrange like this, like this, like this.
Dola laki saba za Shenzhen.
Sorry, sorry, sorry.
Dingi dingi.
Tatu, nne, tano. Hii dola hii 500,000 hii. Hiki unaona hiki? Hiki.
Ah, hicho kimoja 10,000.
Laini.
Hiki 10,000. Dola 100 hujui.
Yaani hii ni 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000.
Kwa hiyo dola
Hii dola 50,000.
sawa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, moja, kumi na mbili, kumi na nane. Sawa. Dola 700,000.
Eh.
2B, si ndio?
Mm.
Tubi ile ya nani ya
Sasa uchunguzi huu tunataifisha na tunapigwa nani zenu na ulali, yani kila mtu aondoke. Tuachane na uchunguzi huu, tutakufa sasa.
Tutakufa sasa.
Sehemu pekee iliyobaki ni kulipa.
Ah, kwa kweli.
Na kupigwa risasi nani sumu. Hiyo hatari. Kwenye ndoo ile begi ama nyingine ile begi eh? Kwa kusudi ya
Hiyo weka pembeni hivyo hivyo.
Kwa zika moshi.
Hii sasa hii ni dola, hii ikae na wenzie huko.
Wewe sumu.
Hebu zimulike.
Hii nayo ni dola hizi, eh? Nayo ni dola ikae na wenzie huko.
Sio sumu eh?
Hii yafunga milioni ngapi ngapi?
Ipi?
Mtaalamu.
Kumi kumi.
Milioni kumi kumi.
Milioni 10 10. Kwa hapa tunahesabu hivi. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 80. Sawa? 180, 190, 210, 20, 30, 40, 50.
Haya 250.
Iko shilingi ngapi hapo?
60, 70, 80.
Kwa kuna kama kamilioni 300 fulani.
Ako kati zetu.
Haka ka TZ kako.
Hapa hapa kuna B mbili.
Hapa kuna B mbili.
Hii CRDB tena yote tumeipata.
Kaka, kama ndoto hivi. Yaani mimi nikiwa na hela hivi nitawatukana.
Acha ufala.
Kupiga vibao.
Mnanipigaje vibao sasa?
Ah, nakupiga haya nakupiga vibao na kulipa.
Sasa hii nakupiga kibao na kulipa.
Ah, nakupiga alafu nakurudishia. Wewe unacheka cheka.
Jamani sisi
Ah, ngojeni kwanza tumalize hizo.
Ah, hamjamaliza, subiri subiri subiri, hamjamaliza.
Ngojeni ngojeni.
Natakiwa urudishe kwenye gari.
Mm.
Jinsi mnaendelea nao.
Muendelee kwa sababu kuna watu hapo
Kuna watu hapo field. Hapo wamenasia. Funguo za ile gari pale na hii pale.
Sawa.
Nyinyi muendelee tu.
Wamshtue basi jamaa tuondoke.
Azirudishe kwenye masandarusi ndio?
Yazidishwe kwenye sandarusi.
Kwa hiyo mfanye chapu basi.
Alafu hizi huku zingine dola hizi. Umeziona? Eh? Haya, sawa.
Begi lingine ile la ndani kule ameshusha.
Zote ameshusha.
Alilete. Lichukue.
Eh?
Au tukuachie uzilinde hapo mkuu.
Kaka tunakutia vishawishi.
Tawakuta nani DRC huko Goma huko. Utakuta Goma huko. Na kwa nini Tanzania utafutwe nchi nani? Hela uko sio hela hiyo.
Ah, unaficha simu eti mpumbavu wewe.
Tafuta simu.
Wana simu nyingi kishenzi. Hem, toa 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 toa.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, baadhi ya Watanzania wameweza kutoa maoni yao, wengine wakichukulia jambo hili kwa umakini sana kuhusisha mambo ya siasa, wengine wakifanya mzaha kuhusiana na mpango wa wash wash wa jambo ambalo ni la kurekebisha ama kuimarisha pesa, kuzichezea na kufanya mchezo wa kukon baadhi ya watu ambao wapo na urahisi kuamini raia yoyote yule kutoka katika taifa la Tanzania ama kutoka katika mataifa ya kigeni. Ila mtazamaji wangu, kwa mambo ya kisiasa hivi sasa kuna kashfa nzito inayozidi kuendelea kuhusiana na Wakatholiki wanaozidi kujiita ambao wameweza kufanya kikao cha kufungua kesi nzito dhidi ya askofu. Ila tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo baada ya vurugu hilo ama zoezi hilo kukamilika, hao waliokuwa wakijiita Wakatholiki wameweza kuonekana wakiwa wameweza kupanga foleni kwa ajili ya kulipwa pesa kutokana na zoezi waliloweza kulifanya. Kashfa yote hiyo ikilengwa kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM na uongozi ulioko madarakani. Ila mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kiasi hicho kikubwa cha fedha ambazo zimeweza kupatwa mapema asubuhi ya leo, je, fedha hizo zimeweza kutolewa kutoka katika mataifa ya kigeni baada ya kuchapishwa, ama fedha hizo zimeweza kutoka nchini Tanzania kupelekwa katika mataifa ya kigeni kwa ajili ya miradi ya watu binafsi? Mtazamaji wangu, hatua hii hivi sasa hakuna Mtanzania yote yule ambaye ameweza kuifurahia, hasa kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, haya yote ni yale ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akiyazungumza kabla hata ya kutoweka kwake, sawia na Mheshimiwa TunduLissu alikuwa akizungumza na kudai ya kwamba kuna fedha nyingi ambazo zinazidi kupotea kwa mikono ya watu ambao sio wa Tanzania, na hata kama ni wa Tanzania wanazidi kutumia watu kutoka katika mataifa ya kigeni kwa ajili ya kutoa fedha zao nchini Tanzania na kuzipeleka katika mataifa ya kigeni kufanya miradi yao binafsi na kujiendeleza. Na mtazamaji wangu, hatua hii ni mbaya kabisa, hasa kulinganisha kile ambacho kimeweza kutokea huko Venezuela. Tunafahamu jinsi gani ambavyo rais wa huko ameweza kufuatwa na naye Rais Trump pamoja na uongozi wake na kumchukua kutokana na uendeshaji wa uongozi wake duni huko Venezuela. Ila kwa Wachina hao wanaoonekana katika video hiyo, habari nzito zinazidi kuzungumziwa na pia Watanzania wengi wanazidi kuomba vyombo vya usalama kuzungumzia swala hilo nzito. Ila mtazamaji wangu, wewe hapo itakuwa vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila usisahau kusubscribe, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Bye bye until the next video.